Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Insha Allah bimashiati llahi azza wa jalla, tutaanza safari yetu ya kufasiri baadhi ya aya za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha, na tutaanza suratul Fatiha, kisha takuja al-Baqara, na Allah akitupa umri na siha tutaenda mpaka surat an-Nas. Na mwanzo kabisa tutaanza na suratul Fatiha, na kama inavyojulikana Suratul Fatiha ndiyo sura iliyokuwa kubwa kuliko sura zote na tukufu kuliko sura zote katika kitabu cha Allah. Na Suratul Fatiha Allah Subhanahu wa Ta'ala ameihusisha umma huu tofauti na nyumati zote zilizotangulia kwa kuiteremshia sura hii, Suratul Fatiha, na kadhalika aya za mwisho katika Suratul Baqara, kama ilivyokuja katika hadith ambayo imepokea Imam Muslim. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana Jibril, kasikia sauti kutoka mbinguni. Jibril alayhi salam akanyanyua kichwa chake na kutazama juu, akamwambia, huu ni mlango ambao umefunguliwa, haujawahi kufunguliwa isipokuwa leo hii ndio umefunguliwa. Na huyu ni malaika ambaye anateremka, hajawahi kuteremka isipokuwa leo hii ndio anateremka. Na malaika huyo akateremka na Suratul Fatiha na aya za mwisho katika Suratul Baqara. Na kama tunavyojua ikhwa, Suratul Fatiha ni ummul Quran, na ahlul ilm wamefasiri zaidi ya tafsiri moja kuhusiana na ummul Quran, nini maana yake. Wanasema ummul Quran kwa maana ndiyo yenye kuongoza, aita ummul Quran, yani kama Qurani ina imam, basi imamu wake ni Suratul Fatiha, kwa kuwa ndiyo ya kwanza kuandikwa, sio kuteremka, ndiyo kwanza kuandikwa katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Kama tunavyoona sura ya kwanza katika kitabu chetu tukufu ni Suratul Fatiha, kwa hiyo ta ummul Qur'an. Na imekuja maana ummul Qur'an kwa maana asl al-Qur'an, Qur'ani nzima, soma yote, asli ya yote utakayosoma yako kwenye Suratul Fatiha, asli ya yote utayakuta kwenye Suratul Fatiha. Na pia Suratul Fatiha inaitwa sab'atul mathani, sab'atul mathani, sab'a kwa maana aya, ina aya saba. Al-mathani kwa maana istuthniya hadhihi al-umma bihadhihi sura, umma huu ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua pekee. Allah kaumba nyumati nyingi sana zimepita kabla yetu, na watu wengi, mataifa mengi yamepita, lakini hajawahi kuwapa sura hii. Amewahifadhia umma huu na akawateremshia sura hii, Suratul Fatiha. Na sura hii yatosheleza ukiisoma katika sala na ukaacha sura zingine, lakini sura zote zilizobakia katika Qur'an hazitoshelezi ukizisoma hizo ukaiacha Suratul Fatiha. Imefahamika ikhwan? Katika sala Suratul Fatiha ukiisoma inatosheleza hata usiposoma sura zingine.
Lakini sura zingine zote ukasoma Surat al-Baqara, Al-Imran, An-Nisa, Al-Maida, kadha kadha, zote uzisome na urefu wake, hazitoshelezi usipoisoma Surat al-Fatiha. Na Surat al-Fatiha ina majina mengi, na kila kitu ambacho kinachokuwa na majina mengi kinaonyesha utukufu wake na ukubwa wake. Na Surat al-Fatiha ni ruqya, japokuwa Qur'ani yote ni ponyo, lakini Surat al-Fatiha ni bora zaidi. Yatosheleza wewe ukaifanya Surat al-Fatiha kwa ni ponyo kwako kwa kuisoma Surat al-Fatiha. Na hakuna sura yoyote ambayo atakayesoma mtu wa ruqya kubwa na tukufu zaidi ya Surat al-Fatiha. Kwa hiyo wala usitafute kusema kwamba kuna aya makhsus za ruqya, la, Qur'ani nzima unaweza kuisoma, lakini kilicho bora katika Qur'ani yote kuisoma katika upande wa ruqya ni Surat al-Fatiha, ambayo kila mmoja wetu amehifadhi, na ina fadhail nyingi ya ikhwa, ambazo ahlul ilm baadhi wametunga vitabu kutaja fadhail Surat al-Fatiha. Kitabu kizima kimetungwa kutaja fadhila tu ya hii sura, wala hawajagusa sura yote nyingine zaidi ya hii, ili kuonyesha utukufu wa sura hii, Surat al-Fatiha. Leo insha Allah tutasoma baadhi ya aya, kama taweza kumaliza sura yote itakuwa kheri, kwa kuhofia muda na watu wengi wana mishughuliko yao, na ni bora ukasoma kichache hakitowakalifisha watu kuliko kusoma kingi ambacho kitawapa uzito watu wengine. طيب، يقول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ba lilisti'ana. Unapoanza na hii bismillah, hii ba ya kwanza alisti'ana, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Bismillah, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada, yani kuonyesha kwamba wewe huna nguvu wala hauli yoyote. Na hii ndio maana ya la haula wala quwwata illa billah. Hatuna nguvu ya ikhwa kufanya chochote sisi, wala hatuna hila ya kufanya lolote isipokuwa tunahitaji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu muombe Allah. Unapotaka kula chakula, bismillah. Unapotaka kutoka nyumbani kwako, bismillah, tawakkaltu ala Allah. Yani unamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako yote. Wewe huna lolote ya akhi, hauwezi kunyanyua mguu mmoja kwenda hatua inayofuata isipokuwa kwa matakwa ya Allah. Allah sipotaka na sipokusaidia huwezi kunyanyua mguu wako. Kwa unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Allah, bismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni tawassul, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jina lake al-a'zam ambaye ni Allah. Na maana Allah ay ma'bud, mwenye kuabudiwa. Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mwingi wa rahma. Ar-Rahman, rahma yake imeenea kila kitu. Wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala imeenea kila kitu. Hakuna chochote isipokuwa kitu hicho kimefunikwa na rahma ya Allah. Sawa katika kitu hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo vyenye kumridhisha Allah au vyenye kumchukiza Allah. Waumini na kadhalika wasiokuwa waumini, min al-kuffar wal mushrikin, wote hawa katika ulimwengu huu wamefunikwa rehma ya Allah subhanahu. Ndio unaona wanaruzukiwa na kadhalika kupewa yale ambayo wanayatamani katika hii dunia.
Ar-Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwahurumia na kuwarehemu hasa waumini hapa duniani kwa kuwafikisha katika kufanya khairat. Kama tunamshukuru Allah kutuwafikisha sisi kuwa katika sehemu kama hii, ni taufiki ya Allah na rahma yake. Na kadhalika Rahim ni mwingi wa kuwahurumia na kuwarehemu waumini siku ya Kiyama. Wa kana bilmu'minina rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini yeye ni mwingi wa kuwarehemu, na rahma hii ni hasa kwa wao siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa nzito kwa watu wengine, lakini kwa waumini itakuwa ni nyepesi kwao. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ni rabbil alamin, mlezi wa walimwengu wote. Na walimwengu ukimuondoa Allah, waliobakia wote ni walimwengu. Kullu ma siwa Allahi alam, kila asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaingia kwenye sifa hii ya ulimwengu, kwa maana ni viumbe, sawa wawe malaika, wawe manabii, sawa wawe waja wema, sawa iwe milima, sawa iwe chochote. Muondoe Allah tu katika sifa ya ulimwengu, aliyebakia yote ni katika sifa hiyo hiyo ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo Rabb, yeye ndio mwenye kuwalea wote hao, mwenye kuwaruzuku hata samaki walioko baharini na vidudu vidogo viko chini ya mawe, vyote hivi viko chini ya ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja wao anaruzukiwa. Na hii aya inakupa tashjii, inakuzidishia imani ya mu'min kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Rabbak, Mola wako ni Allah. Inakupa imani ya kwamba mimi Mola wangu ni Allah ambaye ni Mola wa viumbe vyote, hatoniacha kwa hili ambalo limenifika, kwa hili ambalo limenifika, kwa kuwa yeye ndiyo Rabbul Alamin, hatoniacha. Na yeye ndio mwenye kujisifu kwamba yeye ndio mwenye mwingi wa rahma, hatoniacha katika hili ambalo limenifika. Anajua hali yangu na anasikia maneno yangu. Hii ni miongoni mwa aya ambayo inanyanyua hisia za mu'min, inamsaidia kujua kwamba haya matatizo aliyoleta ni Allah, naye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ni mwingi wa huruma hatoniacha nidumu kwenye tatizo hili, ataliondoa tu. Na sahihi, mangapi ameshatufika ikhwan, mazito mangapi umeshapitia wewe katika umri wako, ukawa unafikiria kwamba namna gani utatoka katika hili tatizo, namna gani itakavyokuja faraji Allah. Ghafla unakuta jambo lile limeondoka na Allah akakuletea amani, kwa sababu Allah ndiye Rabbul Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim, sabaka tafsiru, tumetangulia kuifasiri Ar-Rahman Ar-Rahim katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo Malik, mwenye kumiliki na ndiyo mfalme wa siku hiyo, yaumiddin, yaumul hisab, siku ya hisab. Yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimama kwa ajili ya Allah. Yaumun nashr as-suhuf, siku ambazo kurasa zitakapofunguliwa na watu kuhesabiwa. Mwenye kuimiliki siku hiyo ni Allah azza wa jalla. Na mu'min kwa kuwa anajua kwamba anayehukumu siku hiyo ni Allah, na hii pia inampa faraja, kwa sababu atakayenihukumia mimi sio dhalim, atakayenihukumia mimi sio dhalim ambaye atakayeniwekea madhambi ambayo sio yangu.
Wala kunipunguzia mema ambayo yaliyokuwa nimeyafanya, kwa kuwa Allah ndiye mwenye kuhukumu. Sina shaka juu ya hilo, sina shaka juu ya hilo kwamba anayenihukumia mimi ni mwadilifu na anasameh pamoja na uzito wa mizani yangu maovu, kama yule bwana aliyehukumiwa kwenda katika moto wa Jahannam, anaambia Allah, sikutegemea hili kwako. Ambia, kwani mja wangu ulikuwa unategemea nini? Sema nilikuwa nikitegemea Allah rahma zako, sikutegemea Allah utanitia katika moto, nilikuwa nataraji kwako wewe utaniingiza katika rahma, katika janna. Allah subhanahu wa ta'ala anambia, pelekeni katika pepo, mchukueni huyu mja mpelekeni katika pepo. Ya akhi, Allah arhamur rahimin. Unadhania vipi? Mfano wangu mimi na wewe katika huu uhai wa kidunia, kuna mtu anakukosea maudhi mazito, na anaweza kuambia neno moja tu likabadilisha moyo wako wote na ukamsamehe hapo hapo. Ambia nenda basi, nimekusamehe, wala hutaki tena azungumze maneno mengine, kwa sababu maneno yake yanazidi kuumiza, kutia huruma. Mbia basi, nimekusamehe Sheikh, inatosha. Yote mazito ulionifanyia sasa hivi nimeyafuta, sitaki tena, nimekusamehe. Unadhania ni vipi kwa Allah? Na hii ni husnu dhann, kumdhania dhanna njema Allah ni katika ibada, na kumdhania dhanna njema mbaya Allah ni katika shar na maasi. Daiman Allah usimdhanie dhanna mbaya, mdhanie Allah dhanna iliyokuwa njema. Na Allah ndiyo Maliki yaumiddin, falme, na ndio mwenye kumiliki siku hiyo. Hakuna anayehukumu zaidi yake, na hakuna mbora wa kuhukumu zaidi yake Allah jalla jalaluhu. طيب، نكتفي بهذا إن شاء الله. Aya zibakia